Sikia nikwambie, Daudi akasema ya kwamba hata katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana gongo lake na fimbo yake vyanifariji.
Aha. Yes. Yes.
Haijalishi ni nini unapitia, haijalishi ni huzuni kubwa kiasi gani, haijalishi ni uchungu mkuu kiasi gani, ndani yako kiri ushindi, kiri kufanikiwa, kiri kupiga hatua, kiri uzima, kiri kushinda, maana aliye upande wako ana nguvu kuliko wao.
Aha. Yes. Amen. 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 Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ikiwa aliye upande wako ana nguvu kuliko wao, manake haijalishi unaona ya kwamba haiwezekani kwa kiasi gani, kama aliye upande wako ana nguvu, manake unaweza kuwashinda maadui zako, manake unaweza shinda hayo magonjwa, manake unaweza shinda mizimu ya familia, manake unaweza shinda roho za umasikini, manake unaweza shinda roho za utasa, manake unaweza shinda roho za kutokufanikiwa.
Yes. Aha. Yes. Oh yes. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma Biblia vile Biblia inasema kitabu cha Tesalonike wa kwanza 5:18, mshukuru Mungu kwa kila jambo, maana yake hayo ni mapenzi yake kwetu katika Kristo Yesu. Ndani yako unapewa moyo, unatiwa nguvu ya kwamba hautakiwi kukata tamaa. Haijalishi unachokipitia kinakuumiza kwa kiasi gani, kukiri tu shukurani, kumshukuru tu Mungu kwa yale unayoyapitia, tayari umetangaza ushindi juu ya maadui yako. Kwa sababu wakati ambapo unapita kipindi kigumu, mara zote huwa wanaangalia kuanguka kwako, lakini ikiwa wanakupitisha katika kipindi kigumu na ndani yako unatangaza ushindi na ndani yako unamuinua Bwana juu ya yale unayoyapitia, maanake Bwana atakutoa hapo, maanake Bwana atakuvusha hapo, maanake Bwana ataachilia nguvu mpya ndani yako, maanake Bwana ataachilia neema mpya ndani yako, maanake Bwana ataachilia ushindi juu yako tena. Haleluya. Kinachotutesa sisi huwa tunaangalia mazingira na yale mazingira yanatutafakarisha kushindwa. Sikia nikwambie, ingekuwa Ayubu angetazama mateso anayoyapitia, vile aliinuliwa mara ya pili asingeinuliwa. Maana kama ni watoto walikufa, kama ni mifugo ilikufa, kama ni mali ziliteketea, ikafika hadi hatua mke ambaye alikuwa ni mtu wa karibu kwake hata na yeye akamgeuka. Maanake maishani mwako haijalishi ni nani umeweka tumaini kwake, haijalishi ni nani ambaye unahisi kama alikuwa amebeba nguvu ya mafanikio yako, usiogope kwa ajili yake. Muinue tu Bwana aliyekuumba kwa sura na mfano wake. Muinue tu Bwana aliyekuumba akaweka neema ya utajiri ndani yako. Muinue tu Bwana aliyekuumba akakupa nguvu ya kutawala na kumiliki kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Walisema hatutafanikiwa, lakini leo Bwana ametufanikisha. Walisema tuone kama atavuka, lakini leo Bwana ametuvusha. Hata na wewe ambao umefika mahali hapa, haijalishi wamesema nini juu ya maisha yako, haijalishi wamesema nini juu ya ndoa yako, haijalishi wamesema nini juu ya watoto wako, yuko Bwana wa mabwana, tena mfalme wa wafalme, Simba wa kabila la Yuda, aliyekubali kufa msalabani ili wewe ukombolewe, aliyekubali kufa msalabani ili wewe uinuliwe, aliyekubali kufa msalabani ili ya kwamba wewe uinuliwe kwa jina la Yesu.
Yes. Aha. Aha. Yes. Amen. Oh yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima uwe na imani ndani yako, lazima ujipe nguvu, usiwahi kukiri kushindwa, maana kwa kinywa chako unaweza tengeneza ushindi, lakini pia kwa kinywa chako unaweza leta mauti maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaombea kinywa chako kwa sababu wengi tumeangushwa na maneno ya vinywa vyetu. Soma Mithali 6 mstari wake wa pili. Mithali 6 mstari wake wa pili.
Kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 2. Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako,
Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako,
umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
Amen.
Weka mkono wako namna hii kwenye kifua chako. Hebu tafakari ni mangapi ambayo umekiri ndani yako. Uchumi umekuwa mgumu maishani mwako, ni kwa sababu ulitegwa na maneno ya kinywa chako.
Na ukakamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Ukakiri ndani yako hautafanikiwa. Ukakiri ndani yako hautapiga hatua. Ukakiri ndani yako hauwezi kuinuka. Ukakiri ndani yako hautapona, na leo magonjwa yanakutesa. Sema ninakataa. Sema tena ninakataa.
Ninakataa kila maneno niliyotamka yakawa mtego kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Kila maneno niliyotamka yakawa tego kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Kila maneno niliyoyasema na leo yamegeuka mtego kwenye ndoa yangu, ninayafuta, ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila maneno niliyoyasema leo yamegeuka mtego kwenye ndoa yangu. Ninayafuta, ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila maneno niliyoyasema nikiwa na hasira, nikiwa na uchungu, nikiwa na maumivu, hayo maneno ninayafuta, ninayafuta, ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila maneno niliyoyasema nikiwa na hasira, nikiwa na uchungu, nikiwa na maumivu, hayo maneno ninayafuta, ninayafuta, ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hayana mamlaka wala hayana nguvu ya kunitesa.
Hayana mamlaka wala hayana nguvu ya kunitesa.
Mimi nimekombolewa kwa damu ya Yesu, sitateseka tena kwa jina la Yesu.
Mimi nimekombolewa kwa damu ya Yesu, sitateseka tena kwa jina la Yesu.
Amen. Kumbe shetani wakati mwingine anakukamata kulingana na kile unachoongea. Na ndio maana kabla ya kuongea tafakari. Kabla ya kutamka tafakari. Inawezekana leo watoto wanakusumbua, lakini ni maneno yako yamefanya wale watoto hawafanikiwi. Vile ulisema ana kichwa kama baba yake na baba yake alikukataa. Leo mtoto hakuthamini, hakuheshimu. Ni kwa sababu ulishatabiri ukasema ana kichwa kama cha baba yake. Yale maneno yamegeuka mtego kwako. Yale maneno yamekuwa kifungo kwako. Yale maneno yamekuwa ni sababu ya wewe kuto kupiga hatua. Yale maneno yamekuwa ni sababu ya wewe kulia usiku na mchana. Yale maneno yamekuwa ni sababu ya wewe kuwa na maumivu kila wakati. Leo Bwana anaenda kufuta kila nguvu ambayo adui anaiweka kwenye kinywa chako ili ya kwamba ujitege kwa kinywa chako mwenyewe. Leo kila nguvu ambayo adui aliiweka ndani yako ili akutese, leo ile nguvu inaenda kukuachia kwa jina la Yesu. Haleluya. Lakini pia tunaombea kinywa kwa sababu kinywa kimebeba ulimi, tena ulimi ambao ni kiungo kidogo sana ndani ya mwili, lakini madhara yake ni makubwa. Ninarudia tena, tunaombea kinywa kwa sababu kinywa kimebeba ulimi ambao ni kiungo kidogo, lakini kile kiungo kidogo kina madhara makubwa wakati kinapotumiwa vibaya. Unaweza ukaona kwenye Biblia ulimi unafananishwa kama moto. Moto unaweza kuwa chanzo chake ni kidogo sana, inaweza kuwa ni njiti moja, lakini kwa hiyo hiyo njiti moja ikawasha moto msitu mnene. Ndivyo vile vile unaweza kuwa pale uko una ndoto kubwa, una maono makubwa, una future kubwa mbele, lakini kwa sababu ya kiungo chako kidogo ambacho ni ulimi, ikikamatwa yale maono, ile future nzuri, ile future kubwa inaweza haribiwa kwa sababu ya ulimi ambao ni kiungo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Basi linaweza kuwa kubwa, lakini kinachoongoza lile basi ni usukani, steering. Steering iking'oka, kuna uwezekano mkubwa wa lile basi kuanguka na kumaliza watu wote waliokuwa ndani ya basi. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo vile ulimi ulivyo. Pale ulipo, adui akifanikiwa kukamata ulimi wako, unaweza kuwa umezaa watoto wenye nyota kubwa, Unaweza kuwa umezaa watoto ambao wana neema kubwa ya utajiri, wengine wana neema ya kumtumikia Mungu, wengine wana neema za vitu mbalimbali, lakini kwa sababu ya ulimi wako ukaharibu ama kuangusha ama kuteketeza kabisa yale maono yasiwahi kutokea. Maana ikiwa Biblia inasema ya kwamba Mungu yuko nyuma ya neno la mtumishi wake apate kulitimiza, inategemea hayo majira ukoje na Mungu. Maana shetani hawezi pata nguvu kwako ikiwa uko sawa na Mungu, lakini Mungu hawezi kutimiza neno kwako ikiwa hauko upande wake. Ikiwa unatamka neno na uko upande wa shetani, automatically atakayetimiza lile neno ni shetani ambaye uko upande wake. Sasa jiulize, mara ngapi unatamka ukiwa na hasira? Na hasira ni pando la nani? Hasira ni pando la shetani. Automatically unapotumia hasira ushajitenga na Mungu. Shabiki wako wa kwanza pale ni shetani. Na ikiwa ni shetani, kazi yake ni kuhakikisha, manake kabla hujaingia toba amepandikiza msingi wa kile ulichokisema kiweze kutokea. Ndio maana katika hali ya hasira unaweza sema nitakuua, kabla hujamalizia nitakuua, ushamnyonga mtu tayari anatoa povu. Time ambayo inakwambia umefanya kibaya, unatubu lakini ulishaua. Halo? Unatubu lakini ulishafanyaje? Ulishaua. Uliyemuua anaweza kuwa ni mtu ambaye amebeba hatima ya watu wengi, lakini kwa kinywa chako na hasira zako ukatenda. Ndo pale ulimi ni kiungo kidogo, lakini madhara yake ni makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia kwenye kitabu cha Yakobo, Yakobo 3 anzia mstari wake wa 4.
Amen. Ninasoma kitabu cha Yakobo sura ya 3 kuanzia mstari wa 4 na kuendelea.
Yes.
Tena angalieni merikebu,
Tena angalieni merikebu,
ingawa ni kubwa kama nini,
ingawa ni kubwa kama nini,
na kuchukuliwa na pepo kali,
na kuchukuliwa na pepo kali,
zageuzwa na usukani mdogo sana.
zageuzwa na usukani mdogo sana.
Kokote anakoazimia kwenda nahodha.
Kokote ambako nahodha anadhamiria kwenda,
Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo,
vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo,
nao hujivuna majivuno makuu.
nao hujivuna majivuno makuu.
Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana.
Angalieni jinsi ambavyo moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa.
Nao ulimi ni moto,
Nao ulimi ni moto,
ule ulimwengu wa uovu.
ule ulimwengu wa uovu, ule ulimi
Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu.
umewekwa kwenye viungo vyetu. Ishia pale.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ulimi unafananishwa na usukani wa merikebu. Manake ule usukani unaonekana ni mdogo sana, lakini unaongoza merikebu ambayo ni kubwa, wakati mwingine inabeba watu wengi sana. Ndivyo vile ulimi wako unaweza ukaudharau, ukauchukulia poa, lakini shetani anaelewa huo ulimi ni sawa na usukani. Anaweza akauchukua akaufanya anavyotaka na akazamisha merikebu. Ikiwa ni basi, anaweza upelekesha vile anataka na lile basi likapata ajali. Ndivyo vile pale ulipo, ulimi wako ukikamatwa ni rahisi sana kuua maono ambayo yako ndani yako. Ulimi wako ukikamatwa ni rahisi kuharibu future za watoto wako. Ulimi wako ukikamatwa ni rahisi sana kuua future ya maisha yako. Ni rahisi sana kuua hatima yako kwa sababu ya ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna watu ambao shetani huwa anawageuza, badala ya kutamka baraka, we ni mtu wa laana tu.
Wewe ni mtu wa manunguniko tu. Wewe ni mtu wa kulaumu tu. Hauna jema mbele za Mungu. Hauna jema ambalo Mungu amelifanya maishani mwako. Na kwa sababu hiyo leo unaweza kuwa unapita kipindi kigumu. Leo unaweza kuwa unaishi maisha ya kuteseka, lakini kumbe chanzo kilikuwa ni kinywa, tena kinachoongozwa na ulimi. Sema leo, leo kila nguvu ya kuzimu iliyokamata kinywa changu na kukamata ulimi wangu, leo kinywa changu kinakombolewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila nguvu ya kuzimu iliyokamata kinywa changu na kukamata ulimi wangu, leo kinywa changu kinakombolewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ziko tabia ambazo zinatengenezwa na maneno ya vinywa vyetu. Ziko tabia za maneno ambazo zinatufanya sisi tuweze kuombea kinywa chako. Ziko tabia ambazo zinaambatana na maneno ya kinywa chako, na zile tabia za maneno ndizo zinatufanya leo tuombee kinywa chako. Tabia ya kwanza ya maneno, maneno huwa hayafi. Narudia tena, maneno huwa hayafi, nikimaanisha ya kwamba kitu unachokitamka leo, ikiwa utakufa, kile ulichokitamka kitaendelea kuishi kwa uliyemtamkia. Na ndio maana leo wengi tunaishi kwenye misingi ya kifamilia ambayo waliiacha babu zetu. Mababu alisema hauruhusiwi kuoa mwanamke nje ya kabila lako. Babu alishakufa, ikiwezekana hata masalia yake hayapo, lakini kile alichokisema kipo kinaishi. Tunaombea kinywa chako leo ili ya kwamba kinywa chako kiwe na nguvu ya kutamka maneno ya baraka, na yale maneno yaishi kwa kizazi chako, yale maneno yaishi kwenye familia yako, yale maneno yaishi kwa watoto wako, yale maneno yatembee mpaka kizazi cha nne ambacho ni cha baraka na sio laana. Kuna watu leo kwenye familia wanateseka kuzaa, lakini kumbe ni shangazi aliacha laana kwenye ukoo, na ile laana inaishi mpaka leo. Ili binti uzae, manake lazima ufanye hivi. Kwa nini? Ni laana ambayo iliachwa ndani ya familia. Leo ninasimama kama mwana wa nabii. Kila laana za kipepo zilizotamkwa kwenye familia yako, kila laana za shetani zilizoachiliwa kwenye familia yako, zinakufanya leo uteseke, zinakufanya magonjwa yakusumbue, zinakufanya leo pesa zisikae mikononi mwako, zinakufanya leo ushindwe kuishi kwa amani. Leo zile laana zinavunjika kwa jina la Yesu. Zile laana zinavunjika kwa jina la Yesu. Zile laana zinavunjika kwa jina la Yesu. Ninaona watu wakienda kujenga kwa jina la Yesu. Ninaona matasa wanaenda kuzaa kwa jina la Yesu. Ninaona ndani ya familia yako anasimama kama mshindi kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaombea kinywa chako kwa sababu kinywa chako kinatamka maneno, na maneno ambayo mtu huwa anayatamka huwa hayafi hata kama yule mtu atakufa. Kwa hivyo tunaombea kinywa chako ili uwe na nguvu ya kutamka maneno ya baraka juu ya watoto wako. Sio tu laana ndio ziwe zinawafuata. Sio tu ile kwamba tuone kama utasoma, na kweli hawasomi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kuna watu bwana, nakupa ushuhuda mfupi tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi nilishawahi kushuhudia hapa kanisani juu ya kutafuta kazi na hivi na vile.
Lakini kwenye yale mazingira ya kutafuta kazi, kuna mtu mmoja akaniambia, hivi wewe umesoma kwa masifa, utaona kaa utakaa upate kazi. Halo? Hivi unajua kuna watu wana roho mbaya huku duniani. Hajakusomesha yeye, hajawahi kukupa hela ya matumizi, hajawahi kukununulia kalamu ya shilingi 200 ya Obama, hajawahi kukununulia daftari, hajawahi kukupa hata pocket money ya 2000. Anakuambia, hey, hivyo ulivyosoma kwa masifa utaona kama utapata kazi. Hivi unajua nini kilikuwa kinatembea kwenye akili yangu? By then nilikuwa sijaokoka. Na kwa sababu nilikuwa sijaokoka, ninapopeleka tu CV mahali, sauti inaniambia hivyo umesoma sana, hautakaa upate kazi, kwa sababu hakuna mtu anaweza kuajiri mtu mwenye elimu kubwa kwenye kampuni yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ikawa hivyo kweli. Mwingine anakuambia ukitaka uajiriwe usipeleke vyeti vyote, peleka tu cheti angalau form 6 hivi. Yaani ukienda mbali sana peleka cheti cha bachelor. Hivi vingine hivi vifiche, usivionyeshe, maana vitakusababisha ufanye kazi, usifanye kazi ama usiajiriwe. Kumbe ni maneno. Na kwa sababu Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Vile walinitamkia, na mimi kweli nikaanza kujiona mimi nimesoma sana, sifai kuajiriwa, na sikuwahi kuajiriwa. Haleluya. Haleluya. Sikuwahi kufanyaje? Sikuwahi kuajiriwa. Ukikaa kwenye kampuni ya mtu anakutumia, siku anakuchoka, anakuambia tu hapa sisi hatuwezi kukulipa, kwa hiyo tu tafuta ustaarabu mwingine. Kumbe ndani yangu nilishajiona kwamba ni ukweli hapa siwezi kufiti. Nikikaa ofisini hata najaribu kupiga piga story na watu, ile mnapiga piga story, ulisoma chuo gani hivi na hivi, unajigundua kwenye ofisi nzima wewe ndio una masters. Akili inakwambia hapa utoboi. Huyo bosi unayetaka kuajiri umemzidi elimu, anakuajiri vipi? Haleluya. Haleluya. Kumbe ni nini? Ni maneno ambayo umetamkiwa, na kwa sababu shetani kazi yake ni kutimiza neno, haijalishi ama inategemea majira ukoje na Mungu. Na mimi kwa sababu nilikuwa simjui Mungu, sijaokoka, sijui namna ya kupinga maneno anayosema juu yako, na mimi kweli yale yakaniingia kwamba mimi siwezi kuajiriwa. Mbona kuna watu wako na darasa la 7 na wanaajiri watu wenye masters kwenye kampuni zao? Haleluya. Si wapo watu wengi tu, wafanyakazi wake wote wamesoma na anawalipa mshahara vizuri, lakini yeye shule hajaenda. Ila ikiwa umelogwa na maneno, mimi nakwambia ukifika pale kwanza unajiona wewe ndio boss na hujawa boss. Na kwa sababu ndani yako unajiona boss, automatically tabia za kiburi, tabia za dharau, tabia za kukufanya ujione unafaa zinaanza kuinuka, na zikiinuka nani atakuajiri? Bwana Yesu asifiwe. Ndio uelewe kama maneno huwa yanakuaga na nguvu juu ya maisha ya mtu. Pale ulipo, sio kila neno unalotamkiwa unalichekea. Wakati mwingine usipinge tu kwa kusema ninakataa kwa jina la Yesu. Kataa ukimaanisha. Ikiwezekana ingia maombi, ikiwezekana toa sadaka kwenye madhabahu ya Mungu, maana haujui ujasiri wa kukutamkia vile anautoa wapi. Mwingine baada ya kukutamkia vile akapeleka ng'ombe kwa mganga wa kienyeji. Mwingine baada ya kukutamkia vile akaenda kulala na mganga wa kienyeji, ka sacrifice kizazi chake ili wewe uishi maisha ya kuteseka, na wewe unaishi tu kawaida, unasema nilikataa pale pale nikamkatalia kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio kila neno unalotamkiwa unalichukulia poa. Unapokataa, kataa rohoni na mwilini. Yaani kataa, kataa kwa sauti, lakini pia kataa kwa kusimama na Mungu. Toa sadaka kwenye madhabahu ya Mungu. Sema kila maneno ya kushindwa Waliotamka juu yangu, ninainua hii madhabahu ipigane hivyo vita. Mimi sitakuwa hivi, sitakuwa hivi, sitakuwa hivi, nitakuwa vile, nitakuwa vile, nitakuwa vile, na itakutendekea kwa jina la Yesu.